Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Miaka ile ya zama zile, ile miaka ya wakati ule ambao mambo ya aina ile na ile yalikuwa ni ya kawaida. Hatukupenda sana kucheza na wale wasiojulikana kama watoto mayai. Labda msemo huo umepotea kwa wengi, lakini kwa ufupi watoto mayai walikuwa ni wale watoto ambao walikuwa wamedeka wakadeka, halafu wakapitiliza hadi kudekeka. Watoto hawa walikuwa ni wale ambao mkicheza mpira cha ndimu au hata tiara, bado wao walikuwa wa kwanza kulia nimeumia. Yaani hakuhitaji kupigwa ngwara, tishio la kupigwa ngwara tu, mtoto wa watu alianguka chini na kuanza kulia. Ilikuwa ni kero sana kucheza mchezo wote na watoto wa mayai. Wengi wa watoto hawa walikuwazika kwa maneno tu, yaani ukimfokea kidogo tu uso unamwagika, anajihisi kuumia moyoni na anajiuliza kwa nini yeye anaonewa hivyo. Mtoto mayai hakuhitaji kufokewa, kukemewa wala kukataliwa. Kila anachokitaka ilibidi apewe, na asipopewa atanuna hadi mvua inyeshe. Sio tu walidekezwa na wazazi wa familia zao, hata jamii za karibu zilijikuta zikilazimika kuwadekeza, kwani waliangua kilio, unaweza kufikiri ameangukiwa na kontena la vyuma. Naogopa sana kuwa inawezekana utawala wa mfumo wa kifisadi uliozaliwa, kukomaa na kukua katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ulitujengea taifa la watu waliodekeka wakadekeka. Mfumo huu wa kifisadi ulijenga taifa la watu waliodekeka ambao hawakuwahi kukataliwa, kufokewa, kuulizwa na wala kubanwa. Watu walizoea maneno ya upole ya kubembelezwa na kuchekewa wakati wanakemewa. Watu hawa ukiwakunjia ndita tu walianza kuangua vilio. Katika mazingira yale watu hawakuwahi kufikiria kuishi kwa mapamto halali wala kudhania wanaweza kufanya kazi halali na kuweza kujipatia kipato halali. Leo hii wapo watu wanajipatia shida sana. Kila ikitokea kupanda na kushuka kwa thamani ya fedha wanapata shida. Kila mvua ikinyesha, kunyesha tu kidogo, wanapata shida kila wakiona mawingu, kwani wanadhani ni gharika inakuja, na kila jua likiwaka wanahofia ukame. Ndugu zetu hawa wakiona upepo umeongezeka kiasi kidogo, wanahofia ujio wa kimbunga, na dimbwi likianza kujaa maji wanaanza kulia mafuriko, na wengine wanasema ni gharika. Ndugu zangu, tumefika mahala hadi inabidi kujiuliza kama ni kweli watu wanapokosea wanakosea kwa sababu za ukweli kabisa au ni kwa sababu ya kutoka mazoea ya aina moja na sasa ni mazoea mengine. Hivi ni kweli kabisa watu wanaamini ili uchumi uende vizuri basi shilingi isibadilike hata chembe, bei ya vitu isipande na kusiwapo kabisa mfumo wa bei, kwamba shilingi ikishuka dhidi ya dola bei za vitu zikipanda na ukiwamo mfumuko mdogo wa bei basi ni kiama, kwamba sasa uchumi una hali mbaya, taifa linakwenda kuangamia. Hivi ndugu zetu hawa kama ikitokea wakapanda madaraka, wanataka kutuambia kuwa katika miaka yao watakayokuwa madarakani bei za vitu hazitabadilika, thamani ya shilingi itapanda tu hadi iwe karibu ya dola 1 kwa shilingi moja, kwamba wakati wa utawala wenzetu hawa mvua zitanyesha, mavuno yatakuwepo na kila mtu atakula na kusaza, kwamba wao wakishika madaraka mapato yatakuwa ya uhakika wakati wote, na kila tatizo la kijamii na kiuchumi linaloikabili Tanzania litatatuliwa ndani ya miaka miwili tu ya utawala wao. Ndugu zangu, haina maana mtoto mayai hatakiwi kulalamika. Ni kweli wakati mwingine wanaumia kweli, lakini kwa kutokujua watoto mayai, tunajua kabisa watoto mayai wakiumia kweli au wakikutwa na baya la kweli hawalii kama walivyojisingizia, watalia na utajua kweli wameumia. Tatizo ni kwamba kumeanza dalili ya kuwako kati yetu watu ambao wako kama yule mtoto aliyelia mbweha mbweha, wakati hatutakuwapo na mbweha. Alilia hivyo kwa sababu alikuwa ameboresha kukaa mchunga peke yake. Mwisho wa siku alipolia mbweha, wakati mbweha kweli alitokea, watu walisita kumkimbia, kumsaidia, kwani walijua anafanya utani wake tena. Tusitegemee taifa la watoto mayai ambao hawataki kutoa jasho, hawataki kukemewa, hawataki kukataliwa na hawataki kuambiwa, na wale walioko madarakani na wao wasiwe kama watoto hawa hawa. Taifa zima, wananchi na viongozi wakiwa watu waliodeka na wakadekeka, Litakuwa ni taifa lililogumu sana kulijenga upya. Inaomba maoni yako kuhusiana na hiki ambacho nimekupa nafasi ya kukisikiliza kwa leo. Inahitaji fikra kubwa sana kunielewa vizuri. Niachie comment yako, akisha una like na kusubscribe Gilly Bonny Online TV.